Wanajiipaka ili wapate wanaume, wanajiipaka ili wauze pombe wapate wateja. Swali ni, atakayekutendea muujiza utamfanya nini? Utamfanya nini? Swali ni hilo. Biblia inasema wakamwambia, atakayefanya muujiza, atakayemua Goliath, mfalme ameahidi mambo matatu. Moja, mfalme ameahidi yeyote atakayemuua atamtajirisha, atampa hela, atampa mashamba, atampa majumba, atakuwa rafiki yake na mfalme. Na Sauli walikuwa ni familia maskini, Daudi walikuwa ni familia maskini. Acha sasa, Mungu huwa anamuokota mnyonge, na ndio maana Daudi anasema huwa anamuinua mnyonge kutoka jalalani, anamketisha juu pamoja na watawala. Huwa anafadhili mchana kutwa, anafadhili usiku kucha, hajawahi kuona mwenye haki ameachwa. Sema amen, sema amen. Hawa watu Makambako hawajanielewa, sema amen. Sasa Biblia inasema Daudi akaambiwa atatajirishwa, akasema sawa, haijatosha, hili ni dude linatisha, linatisha hivi. Na hii ndio maana watu wengi huwa hawaponi. Wakienda kwa waganga wa kienyeji wanatoa mahela, wanatoa na ng'ombe, wanatoa na vitu gani, wanatoa na vitu gani, wako tayari kutoa mpaka watoto, mpaka mke, mpaka mume. Wakifika kanisani ni mabaili, hayatoi. Wakati Mungu amekutendea vingi, saa ya shukrani mwisho wa mwaka unaiweka hela ya nyanya. Hivi watu wananielewa hawanielewi? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa atafanywa nini kingine? Daudi akaambiwa cha pili, ataoa mtoto wa mfalme bila mahari, bure. Daudi akasema si ndio yenyewe hii? Si ndio yenyewe hii? Unakuwa kuinua mfalme, hii ndio yenyewe. Mniambie na kingine. Yaani unapata hela, unapata na mke. Akaambiwa cha tatu, Sauli amesema ataifanya nyumba ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Wakati ule kulikuwa na kodi na tisha. Ninakumbuka wakati nadhani nimekuwa kuwa ndio nilikuwa sijui na miaka kama 15 hivi. Niliingia kodi ya maendeleo nyakati za Mwinyi. Wewe watu walikuwa wanakimbia mpaka wanatupa baiskeli. Nacheza. Sasa mzee kodi ilishamnyanyasa mzee Yese. Hana hamu. Kuna mtoto mmoja anataka mkomboe. Kuna mtoto mmoja anataka afanye kitu. Haleluya! Kuna Yesu anataka kukomboe. Kuna Yesu anataka afanye jambo. Kuna Yesu anataka abadilishe historia. Haleluya! Sasa Biblia inasema Goliath akiwa pale, Daudi aliposema ninaweza kumuua, naweza, mnipe vitu vitatu hivyo, naweza. Wakamwambia tunakupeleka kwa mfalme. Mfalme ameshakimbia, ameshatoroka, yuko Chobisi kwenye engo ya siri, hamu hana, mapepo yamemchanganya. Kama ulivyotoroka mme, kama ulivyotoroka mke, kama ulivyotoroka familia, kama ulivyotoroka kazini kwako, kama ulivyotoroka wokovu, uliokokaga wokovu ukakushinda ukatoroka, kama ulivyo ni mtoro mbele za Mungu. Mungu akikutafuta hakuoni. Ulishatoroka, mapepo yalikunyanyasa, majini yalikunyanyasa. Nataka nilete habari njema ziletazo amani kwa watu wote, ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaita, Yesu anakutaka, Yesu yuko hapa, Yesu anakutaka. Haleluya! Sasa wakampeleka kwa Sauli. Sauli ameshatetemeka, Sauli kachanganyikiwa, Ukishaona kiongozi amechanganyikiwa, wewe uko hatarini. Yaani nilikuwa nawaambia washirika kanisani kwangu, nikawaambia ukiona mchungaji anaumwa, ukiona mchungaji anaumwa kiroho, anaumwa, hata kama anaumwa tu kuumwa kwa kawaida, ujue wazee wa kanisa wako kwenye dilipu, halafu ujue mashemasi wote wako ICU, ujue washirika wote ni marehemu, hata kama wanatembea. Sauli kajificha, kashatoroka vita, unachungwa na lichungaji zinzi, levi linakunywa lakini halilewi. Sasa kama mchungaji anakunywa lakini halewi, mshirika atakunywa mpaka atalewa. Maana Biblia inasema itakuwa hali ya kuhani ilivyo, ndivyo na hali ya watu wake itakavyokuwa.